Watu wake wazae. Kwa hatuweki ikiwa. Hautasema Baba, ikiwa ni mapenzi yako nipate kazi. Ni mapenzi ya Mungu ina kazi tena nzuri. Kwa swala la ukiwa, ikiwa sio swala la watu wanaofahamu neno. Inapokuwa neno ndio your backbone, hutakiwi kuweka ikiwa. Unaenda straight. Unajua unachokiomba. Kama neno sio uti wa mgongo wa maombi yako, unaomba vibaya. Oh my God. Unaanza kuomba vibaya. Wana wa Zebedayo, ukisoma Marko sura ya 10 mistari ya mwisho mwisho, utaona kuna watu wanaitwa wana wa Zebedayo. Wakamwendea Yesu, wakamwambia Yesu, tunataka mimi nikae mkono wa kuume na huyu hapa akae mkono wa kushoto. Tunataka. Yesu akasema, mnaweza kukinywa kikombe. Kumbe hilo sio ombi. Ni wajibu. Kuna kitu lazima ufanye ili ukae mkono wa kuume. Na ukisoma Biblia vizuri, unaanza kuona Yesu ndo alikuwa anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na hakukaa tu, alifanyia kazi kukaa pale. Wakaanza kuomba vibaya. Sasa kwa nini waliomba hivyo? Unaanza kuona roho ya kujiinua. Kuna maombi yanadhihirisha kiburi. Lakini kwa sababu hujui neno, ndio maana unataka hayo ambayo hayawezekani kupatikana kwenye maombi, isipokuwa yanapatikana kwenye mchakato. Haleluya. Na huo mchakato mpaka uutimilize, hutataka kukaa hapo. Unataka uwekwe inapopaswa ukae. Naongea na maisha ya mtu. Wakaomba vibaya. Tutasoma maandiko. Yakobo 4:3. Yakobo 4:3. Mwambie jirani yako, mimi ni muombaji. Yakobo 4:3. Tumefika watakatifu wa Mungu. Tutasoma mmoja mbili, tusome. Anasema hata sasa mnaomba, lakini mnaomba nini? Vibaya. Mwambie jirani yako, umeomba vibaya. Kama una neno, huwezi kujiepusha kuomba vibaya. Utasikia watu wanaenda kwenye maombi kama vile wanaenda na kapu. Hilo kapu halina kitu, nakwenda kujaziwa kwenye maombi. Baba nipe, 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 Baba nipe. Hey! Kuna vingine sio vya kupewa, ni kanuni. Ni kanuni. Sasa watu wanaomba vibaya na vile wanavyovitaka kwenye maombi vina makusudi ya kutimiza tamaa zao. Sasa ukija kutafasiri, mtu anataka kupata vya Mungu kutoka kwa Mungu atimilize matakwa ya tamaa yake, ni kwamba apate kwa ajili ya raha yake, lakini kwa maumivu ya wengine. Wakati wengine wanaumia, yeye amepata kwa hiyo raha, ana raha na hivyo, lakini kwa maumivu ya wengine. Kwa unavyoona mtu anaomba hivyo vibaya, Tayari hawezi kupokea. Hawezi kupokea kutoka kwa Bwana. Pale mtu anapoomba kwa nia mbaya, anapoomba ndani yake kuna uovu, anataka kitu kiovu kitokee katikati ya vile anavyovitaka, tayari hawezi kupokea. Kwa sababu Mungu anapopokea moyo unaoomba, anaangalia pia huo moyo. Nini intention? Nia ya maombi haya, nia, makusudi ya maombi haya ni nini? Oh my God. Namuona mtu anayeomba katika jina la Yesu. Sikiza, maombi ni kitu chema sana, lakini lazima ujue uwe na neno. Mtu yeyote mwenye neno hawezi kuomba vibaya. Soma sasa pamoja na mimi Yohana Mtakatifu 15. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7 na wa 8. Sasa hapa kuna kitu ambacho ni cha ajabu. Anaambiwa ombeni, ombeni lolote mtakalo. Lakini unaona msingi wake, ninyi mkikaa ndani yangu, afu haijatosha, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ndio sasa ombeni mtakalo. Kwa Mungu ana uhakika katika hatua hii huwezi kuomba vibaya. Namuona mtu anayejua kuomba katika jina la Yesu. Nasema namuona mtu anayejua kuomba katika jina la Yesu. Sikiliza, kujua nini ni mapenzi ya Mungu ni guidance ya kufanya uishi maombi yenye kujibiwa. Mtu wa Mungu Ibrahim alikuwa kwenye mchakato mgumu. Mungu anasema ninaingia Sodoma, naiteketeza Sodoma kwa moto wa kibiriti. Hey. Sasa neno la Mungu linasema sitaangamiza wenye haki na wasio haki pamoja. Ina maana Mungu yuko kwa ajili ya kuangamiza wasio haki, lakini mwenye haki atamuokoa na mabaya yote. Lakini anaelekea Sodoma kuiangamiza yote bila kuangalia kuna mwenye haki. Sasa Ibrahim amekaa hapa, anajua neno. Oh my God. Akaanza kumsemesha Mungu. Anambia Mungu, utaangamiza na wasio haki na wenye haki? Akamwambia wakiwemo 50, Bwana utaangamiza? Bwana akasema hapana. Wakiwemo 40 utaangamiza? Hapana. Wakashuka mpaka 5. Anaongea mpaka alipojihakikishia kwamba mwenye haki wa Mungu Lutu hataangamia. Lakini kilichombeba Ibrahim kusema ni kwa sababu Mungu neno lake limesema hataangamiza wenye haki na wasio haki. Oh my God. Kwa neno la Mungu ni guidance. Ni guidance kukuingiza kwenye maombi yenye majibu. Kwa sababu unaposema Mungu anaangalia neno lake, aha, it is true. Ni kweli nimesema. Na kwa sababu nimesema ndivyo inavyopaswa iwe. Kwa sababu mimi Mungu neno langu siwezi kwenda kinyume na neno langu. Oh my God. Na yawe maombi yako hilo neno la Mungu. Nasema neno la Mungu liwe maombi yako katika jina la Yesu. Musa ilifika wakati ilibidi wana wa Israeli wote waangamie. Mungu akamwambia Mungu, Musa akamwambia Mungu, ukiwaangamiza hapa Mungu, wewe ulisema utawaingiza kwenye nchi ya maziwa na asali. Sasa maadui wote hawa Mungu wanakuangalia kila mahali, kila mtu yuko kihoro anaangalia. Sasa Mungu, usipowaingiza ukawaangamiza hapa, watasema umeshindwa. Hey! Mungu akaliangalia neno lake. Sikiza, Mungu hakuwaua vile, akaanza kuwaua kidogo kidogo. Kwa sababu kuna mtu anajua neno la Mungu. Ni majira ya kuomba katika jina la Yesu.
Nasema namuona mtu ambaye sasa ni wakati wake kuomba, maana neno unalo. Apostle Ndegi alikuwa yuko tayari kwamba usiombe kama una neno. Watu wakamiskoti kwamba Apostle anapinga maombi. Hapana. Lakini alikuwa anaangalia ni waepushe hawa watu na kuomba vibaya. Acha wajue neno ili waombe vizuri, ili waombe na wapokee. Haleluya. Lakini sio kila mtu anachanja tu kivyake, anachanja tu kivyake. Unamsikia mtu anaomba, Baba wapige, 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 wapige. Ha! Mungu anasema adui yako muombee, muombee. Wewe unasema apigwe, Biblia gani unasoma? Hapigwi, anaombewa. Na kuna kitu kinatokea unapomuombea, ule uadui unaanza kufia rohoni, rohoni. Oh my God. Anasema adui yako muombee, umbariki. Tena usije ukatamani adui yako awe na njaa, awe na kiu, awe uchi, kwa sababu utakuwa ni wajibu wako kumlisha, kumnywesha na kumvika. Haleluya. Kwa unapokwenda kwenye ulimwengu wa maombi, hey, haleluya, kuna mtu amekaa hapa moyoni. Kwanza nikamwambia akae moyoni, inabidi umtoe hapa moyoni, anatakiwa akae Yesu tu na kazi zake, sio watu. Kama watu unawaingiza kimkakati. Paulo anasema watoto wangu nawaonea utungu mpaka Kristo aumbike kwenye mioyo yenu. Kwa akawa amewabeba, anaugua kwa ajili yao. Kila anapokwenda anasema Deborah, Sofia, John, nani Harriet, nani sijui Dorini, nawainua, muinuke, muinuke, mkue, mkue katika imani, mkue katika, anaomba. Kwa anapokuwepo adui kwenye maombi unatakiwa ufanyeje? Sasa Baba, mshughulikie, nainua vita kinyume naye. Yale mawe ulioyaagiza wakati wa Joshua juu ya yale mataifa matano yainuke juu yao. Baba, piga, piga, angusha mawe, angusha mvua ya mawe, angusha udhoofike. No, hujaanza kuomba hapo, Mungu hayupo. Neno lake nasema adui yako muombee. Kwa unakwenda mbele za Bwana, Bwana nambariki, akazidi, akang'ae. Baba, na kila ukuta uliojengwa kati ya mimi na yeye na uvunja na uangusha, na uangusha vile viambaza, yale maneno yaliyotamkwa kwamba tuwe maadui, na yafuta kwenye ulimwengu wa roho, na yaharibu Bwana, na yaharibu, na yaharibu, hayatakuwepo katika jina la Yesu. Natamka sasa muunganiko katika ulimwengu wa roho. Baba, nampenda, ninampenda, ninampenda kwa penzi lako, ninampenda Baba, ninaondoa ile chuki, ninaondoa yale maneno, hayatasimama baina yangu na yeye katika jina la Yesu. Baba, tuwe wamoja, tuongee lugha moja, twende pamoja Baba, katika jina la Yesu. Baba, nipe uwezo leo, nakwenda kumpa zawadi Baba, akaipokee, akaipokea kama kutoka mikononi mwako. Si haitakuwa mikono yangu, itakuwa mikono yako Baba. Mimi nakwambia hapo wadui ushakufa. Yaani wadui hapo umeshauzika, haupo. Lakini kama uanzie huku, unasema tu juu kwa juu, kitaeleweka. Muiteni tupatane, muiteni. Muiteni tupatane, litazuka lingine. Maana anaweza akasema yeye ananiita yeye nani?
Na wewe hujajizoesha kwenye maombi, huna moyo unyenyekevu. Sasa lisikie na hilo, wewe ni nani? I say, ndio itajulikana wewe kabila gani. Haleluya. Maombi yana nguvu, watu wa Mungu. Kama unaona kuna mambo yaendi. Jana nilikuwa naongea na professional mmoja. Yeye anasimamia kesi. Anasema mama, kuna kesi, kuna namna ilikaa. Ofisi itakiwa ilipe mabilioni. Lakini mimi ndo nimeaminiwa nikaishinda ile kesi. Akasema wale ninaoshindana nao wana evidence, wana vitu ambavyo vinaonekana vya kushinda. Lakini akasema haiwezekani wakashinda. Mimi naye Mungu aliye hai. Akasema nikairudisha kesi kwenye maombi. Akasema nikaileta kesi kwenye maombi. Nikaanza kuamuru ushindi. Nikaipanga upya ile kesi. Nikamweka Roho Mtakatifu kwa wakili. My God. Anasema ilipotokea hiyo ruling, wanaita shirika fulani limeshinda kesi. Anasema nilichanganyikiwa kwa sababu kulikuwa hakuna namna ya kushinda kesi, ilikuwa haipo. Wewe unatakiwa utumie ulimwengu huu. Nani akwambia huku tunashindwaga? Huku hatushindwi. Mambo yakishindikana mwilini unaingiza gia. Naanzia rohoni. Hautashindwa. Sikiza, huku rohoni huku ndiko nguvu zinapozaliwaga. Unaelewa? Wewe unahitaji nguvu. Nguvu hazizaliwi. Sema, nataka niwe na nguvu. No! Barikiwe. Nguvu zinazaliwa rohoni. Anasema hivi. Fungua Isaya 66. Isaya 66. Tutasoma mstari wa 8. Isaya 66. Nataka uwe hapo tusome wote. Tumefika? Tusome moja, mbili, tusome. Anazungumza lugha ngumu. Haiwezekani taifa kuzaliwa siku moja. Lakini kwenye ulimwengu wa maombi taifa linazaliwa siku moja. Anasema Sayuni alipoona utungu. Utungu ni hali ya kuugua ili uweze kuzaa. My Jesus. Na watu wa maombi ndio watu wa utungu, wanataka mambo yazaliwe katika ulimwengu usioonekana. Hey, haleluya. Huku rohoni unaweza ukazaa vitu ambavyo fedha haiwezi kuzaa, elimu haiwezi kuzaa, wanadamu hawezi kukupa. Lakini rohoni huku kwenye ulimwengu wa maombi, haleluya, unaweza kujikuta una nguvu ambazo, una ujasiri ambao, una neema ambayo, una kibali ambacho hakiwezi kutokana na chochote. Lakini Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Unataka nini kizaliwe? Usikae kwenye baraza la wakosaji, usiende kwenye madhabahu ya nungunikao. Nenda. Oh my God. Pa unapoona huku hakuna majibu, huku hakuna majibu, huku hapa. Na huku. Huku panazaaga, sio panatengeneza, panazaa. Kuna vitu vinazaliwa mahali ambapo hapana connection na chochote kinachoendelea na wewe. Unakuta kuna vitu vipya vimeanza na wewe kwa sababu unaujua kuutumia ulimwengu wa maombi. Naomba unielewe.
Kuna mtu anaitwa Petro. Petro, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Hebu soma hapo. Oh my Jesus. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Tumefika. 1, 2, twende. Endelea tena kidogo. Twende. Soma. Amen, tuishie hapo. Sikiliza hapa, kulikuwa hakuna namna. Petro alikuwa hana namna ya kutoka. Hey, haleluya kanisa. Usicheze na ulimwengu wa maombi. Ulimwengu wa maombi ni nguvu. My God. Kulikuwa hakuna namna. Ukiangalia gereza lilikuwa na ulinzi usio wa kawaida. Oh my God. Lakini mambo yamemtokea mtu kule. Kuna watu wanajua neno la Mungu. Wakasema hapana, sio halali Petro kufungwa gerezani. Kwa tutalituma neno la Bwana limtoe kifungoni. Kanisa likaomba. Oh my God. Tunapoombaga hapa lazima uwe serious. Ni kwamba lazima tuone kwamba vitu vinatokea. Wakati wanaomba, my Jesus, kitu kikaanza kutokea, kikazaliwa from nowhere. Kwanza malaika akaja. Hey! Gereza likawa dogo, lakini kwa sababu watu walikuwa wanaomba. Mimi natamani au maombi yalikuwa ni maombi ya namna gani? Yaani nalihisi joto lake. Hey! Yeseketa ya mana. Rabeke tokomani yanayata. Epe kiono ya mania serebo. Rio bata mane keto yeba ne ya mayeke. Yaani yale crazy crazy prayers. Mtu anatoka uangalie sura nzuri au mbaya. Sio mtu unaomba uangalie sura yangu imekaaje. Na wapiga kamera wanatuharibiaga. Masa hapa kama inachukuliwa mimi si nakuaje. Wataona jino limehamia huku. Macho kengeza. No, nataka kitu kizaliwe kule. Sikia, ikazaliwa nguvu iliyokuwa na maajabu ya kulifanya gereza lifunguke, na utendaji wa kimalaika ukaanza kujifumua katika kazi. Hey, akajikuta Petro anachukuliwa kwa ustaarabu. Kwa sababu malaika, my God, akasema Bwana tutaonekana hivyo hivyo juu kwa juu. Hey, ondoka bila nguo. Akaambia hapana, Chukua nguo zako, vaa, vaa mkanda, vaa viatu. Yaani wow, maombi. Nataka nikwambie, usifikiri maisha ya maombi ni maisha ya kimaigizo. Ni maisha halisi. Kilichotokea wakati wanaomba Petro akatoka gerezani, na sasa kitokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sisi hatuombi patapotea kwamba tunaomba kujichosha, tunaomba vitu vitokee. Kwa hiyo kama, oh my God, unaomba mme wako atoke kwenye gereza la pombe, lazima atoke. Lazima atoke. Kama mtoto wako ameshikwa na madawa ya kulevya, lazima atoke. Lazima atoke. Hey, kama binti yako maisha yake hayaeleweki, lazima atoke. Kwa sababu unaamini kwenye maombi. Ikiwa Petro alitoka gerezani, hakuna utakayemwombea asitoke. Kila gereza liloshikilia yeyote katika ulimwengu wa roho litaachia wazi, litaachia wazi, kwa kuwa unajua ulimwengu wa maombi ulivyo na nguvu. Mbingu zikasimama, zikasema lazima Petro atoke, lazima atoke. Haiwezekani kuendelea kukata lisali moja, lazima atoke nje ya utaratibu. Oh my Jesus. Namuona mtu anayeomba. Nasema namuona anayeomba. Hautakuwa hivyo, utaomba na utaona matokeo. Wakati Paulo na Sila wako gerezani, Biblia inasema ukisoma Matendo ya Mitume 16:25, wakiwa gerezani wakaomba na kusifu, gereza likafunguka. Tena wakawa namna ya ajabu, wakasema sisi hatukimbii, hatukimbii. Gereza limefunguka, minyororo imekatika kwa maombi. Oh, nasema nguvu ya maombi itende kazi na wewe. Nasema nguvu ya maombi itende kazi na wewe. Unahitaji kujijua neno la Mungu ili ujue nini ufanye, nini uende, namna ya kusimama, namna ya kuingia na kutoka kwenye ulimwengu wa maombi ili uone ushindi. Haleluya. Hebu tuangalie uti wa mgongo wa pili. Hapo na kumalizia. Kwa wale waliokuwepo Alhamisi, hapa ndo tunaanzia. Lakini nitaongea tu kidogo sana ili niwape watu wa shuhuda waseme shuhuda zao. Kitu cha pili kinaitwa imani. Maombi yanahitaji uwe na imani. Kama hauna imani, hujaanza kuomba. Naomba unielewe. Unapoomba, lile tendo la kuomba ni tendo la kiroho. Niliwaambia watu Alhamisi, huwezi kwenda dukani ukamwambia mwenye duka, katika jina la Yesu nipe kilo 5 za sukari, nipe kilo 5 za sukari. Watasema, huyu jirani sasa alikuwa ameokoka, ameshikwa na wazimu lini? Sikiliza, maombi ni tendo la kiroho. Wewe unayelitumia hili tendo, we mwenyewe ni roho. Tunasema ni tendo la kiroho kwa sababu ni neno la Mungu. Kuomba ni neno la Mungu, ni kiroho, ni neno la Mungu. Na chochote tunachokiishi ambacho Mungu anakisema ni imani. Tunaishi imani. Haleluya. Apostle Ndegi anasema imani ni kuishi Mungu alichokisema. Kwa unapoona unaishi maisha ya imani, unaishi kiroho. Naomba mnielewe vizuri. Lakini unayemuomba naye ni roho. Amen. Sasa uko tayari, uko rohoni unaomba. Naomba mnielewe watu wa Mungu. Uko rohoni unaomba. Unasema, Baba, asante. Umeniambia mimi sio tasa, mimi sio mgumba. Najua neno moja, mimi ni mzazi. Umenibariki. Tumbo langu lina uwezo wa kutunga mimba. Na kwa neno lako Baba, haya ni majira yangu. Wewe ambaye hauangalii mazingira, hauangalii vile ambavyo ripoti ya daktari inasema, Baba, kinyume cha utaratibu, na uona uwezo wa kutunga mimba umeumbika ndani yangu. Haya ni majira yangu. Haya ni majira yangu Baba. Napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu. Inapofika mwakani, wakati kama huu mwezi wa 3, Baba nitakuwa nanyonyesha. Asante, asante. Rohoni, vipimo vya daktari vyote vinasema mayai visa, mirija imevimba, mbegu zikiingia zinaoza. Kwa hiyo possibility ya kutunga mimba hapa haipo, ni zero. Lakini sio rohoni. Rohoni kitu kingine, hakitegemei taarifa. Hii taarifa ni ukomo. Mungu anasema pale unapoishia ndipo ninapoanzia. Kwa haya mambo unayapeleka rohoni. Haleluya. Yeye mwenye spare za tumbo la uzazi, yeye anayejua nini kiwe nini na nini kiwe nini na nini kikaeje ili iwe. Yeye ambaye hakuhitaji mwanaume ili Yesu azaliwe, alihitaji Yesu azaliwe kwa Mariamu, kufunikwa tu na nguvu za Roho wa Bwana. Hey! Kwenye mazingira yasiyoeleweka unapakata. My Jesus. Wenye vipimo acha wakae na vipimo vyao. Huo ndio ushuhuda. Ulinganishwe hiyo ripoti na kitu kilichotokea. Ndio kila mtu anasema Mungu anaishi. Sasa ikiwa haya maneno ni roho na yatamka ni roho, aliyepo kule ni roho. Oh my God. Mimi mwenyewe ni roho. My God. Kwa nini nitake majibu mwilini? Kwa cha kwanza napokea mtoto wa kiroho, haonekani kwa macho. Hey, haleluya. Napokea mtoto kiroho. Yaani tayari napoinuka hapa tayari mimi tayari nina nguvu ya kuzaa. Hivi unanielewa sawa sawa? Kwa ninapoinuka nina wimbo wa sifa kwamba Bwana ametenda. Lakini ukinionyesha haionekani kimwili, lakini kiroho tayari mimi nimeconceive. Ndio maana Hana alipokwenda kwenye maombi akaonekana kama amelewa. Kwani alipoelewa kwamba hajalewa, ameumimina moyo kwa Bwana, Bwana akamwambia na uwe na haja ya moyo wako. Yule mwanamke akatoka pale akaoga, alikuwa aogi, alikuwa na uso umekunjamana, uso wake akaukunjua, akaenda akacheka kule kwa Penina, akawa na raha zake, akajiandaa, akajiandaa, lakini the same bed, the same bed, the same man, the same room, matokeo tofauti. Kwa sababu mimba itungia wapi? Aliipokea rohoni. Alipomwambia na uwe na haja ya moyo wake, tayari alishapokea huo uwezo wa kuwa na mimba. Alishampokea Samueli, kampokea rohoni anaye. Akaanza kuishi. Ana raha zake, kaoga, kavaa, kapaka mafuta, ana smile kama tayari amepokea. Watu wa Mungu, tunapoomba huwa tunaanza kupokea rohoni.
Sina kitu cha kuonyesha, lakini nakwambia ninayo, ninayo, ninayo. Naanza kununua mabeseni, naanza kununua pampers, naanza kununua kitanda, naanza kuchagua rangi, naanza hey, hallelujah. Mwanaume anaweza kuona crazy, lakini sio crazy, ni imani. Naishi rohoni. Oh my God. Ili ni ubadili ulimwengu wa mwili uweze kupokea cha rohoni, ili kuwe na hali ya kuonekana kile ambacho tayari nimekipokea rohoni. Naomba unione, kama hujapokea rohoni, hutakaa uone kitu mwilini. Yesu alipoukausha mtini, akasema tangu leo mtu asile matunda kutoka kwako. Ule mti ulikuwa vile vile, lakini kwake yeye ulikuwa ushakauka. Pale pale ulikuwa ushakauka. Ila manifestation, udhihirisho unachukua muda. Lakini tunapokea kutokea kule kule wakati vitu vinatuangalia vile vile. Kwa unaweza kumpokea mume wako ameokoka, lakini bado anakunywa pombe ba. Nimeongea watu wa Mungu. Yaani unamuona kasi yake klabu inazidi, lakini unasema asante Yesu, huyu ndio apostle anayekuja. Jina kwenye simu unabadilisha. Unasema Apostle Dickson kaingia. Hey! Hallelujah. Unamuona yuko madhabahuni, unamuona anasema neno, unamuona watu anawafikia, unaona watu wanaokoka, lakini jioni yuko klabu. Unasema asante Yesu, ameokoka, ameokoka. Umeipokea rohoni. Na kwa sababu umeipokea rohoni, utaipata manifestation yake. Utaiona mwilini. Hatuanzai kupokea mwilini, tunaanza kupokea rohoni. Sasa tusome maandiko. Uko vizuri? Fungua Marko 11. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Marko 11. Tutasoma hapa maandiko tuweze kuona. Tuanzie mstari wa 23 na 24. Tumefika? 1, 2, tusome. Apostle anasema Biblia ni lugha na kanuni. Sasa ukiangalia hapa anasema yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mna. Mna ni kitendo cha sasa. Aminini sasa kwamba mna yapokea. Na kwa sababu mna yapokea sasa rohoni, basi yatakuwa yenu mwilini. Kwa hatuanzi kupokea mwilini, tunaanza kupokea wapi? Rohoni. Mungu akamwambia Ibrahim, inua macho yako, anza kuhesabu nyota. Hey! Ibrahim akaanza kuhesabu, havihesabiki. Akasema hivyo ndivyo watakavyokuwa watoto wako, hawatahesabika. Lakini Ibrahim tumbo lake limekufa. Oh. Sara tumbo lake limekufa. Hakuna dalili, hakuna namna ya kuzaa. My Jesus. Lakini Mungu anaanza kusema habari ya visivyohesabika. Ibrahim akukataa, akaanza kuhesabu, akahesabu na akaamini, na alipoamini hili ndio Ibrahim alihesabiwa kuwa haki. My Jesus. Sijui kama unanielewa. Biblia inasema, tutasoma, nataka uwe mstari wa mwisho. Warumi 4.
Warumi 4:17 mpaka 21. Warumi 4:17 mpaka 21. Umefika? Kule nyuma watu wa Mungu tumefika. Pastor Pendo umefika? Tutasoma moja mbili, tusome. Amen. Kwa unaanza kumuona Ibrahim alipokea wakati gani? Ibrahim alipokea muujiza wa Isaka wakati Isaka bado akiwa neno. Alipoiona ahadi ya Mungu, anasema akamtukuza Mungu. Huku akijua kwamba Mungu aweza kuyatenda yale aliyoahidi. Lakini hali ya tumbo lake na ya Sara vilikuwa vimekufa. Lakini kwa sababu Mungu kasema, wakapokea mtoto kama neno. Oh my Jesus. Kwa kila unapoomba unahitaji kupokea muujiza wako rohoni. Unahitaji kupokea muujiza wako kama neno. Ona kama imekuwa tayari, imetokea wakati ikiwa neno. Tayari muujiza wako kama neno, unasema haleluya sifa, haleluya sifa, haleluya sifa zina Bwana, haleluya sifa. Oh, hey, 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 hey. Nimepokea, ninao muujiza, nimepata neema na kibali. Mimi ni mzazi, nina watoto wengi, tumbo langu limebarikiwa, watoto wangu wanaishi, watoto wangu wana hatima, watoto wangu wana nguvu, watoto wangu ni mashujaa, watoto wangu ni wafalme, watoto wangu wanaathiri ulimwengu. Hey. Lakini hapo ni neno. Ile mimba hata kusingiziwa huna. Ndivyo unavyoprovoke ulimwengu usioonekana. Ukishafikia kiwango hicho cha imani, yale yaliyokaa katika roho ujifunua katika mwili. Ujifunua katika mwili. Kwa hiyo wewe sio kwamba umekwama, unatakiwa uanze kupokea rohoni. Kama rohoni hujapokea, basi maisha ya maombi hayana maana. Tunapokeaga rohoni. Haleluya. Kama ni watoto, kama ni huduma, kama ni kazi, kama ni mume, kama ni mke, anza kumpokea rohoni. Utaona maajabu. Oh, mpe Bwana makofi na sifa. Nasema mpe Bwana makofi na sifa. Ni wakati wa kanisa kuomba. Usikubali kushikwa na namna za wana wa dunia hii. Wanakaa kwenye mabaraza, hawana tumaini. Lakini ule muda wa wewe kuchoshwa na mambo, ugeuze, utumie kwenye ulimwengu wa maombi. Patikana kwenye madhabahu ya maombi. Fanya chumba chako cha siri kiwe hai. Haleluya. Kila siku wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe unaishi.
Jina lako ni kuu, uweza wako wa milele umetukuka. Wewe uishie, masihi wangu, mtakatifu wangu, kicho changu, nani kama wewe Bwana? Nani ainuke usiinuke? Wewe Bwana uniteteaye kwa mateteo makubwa. Oh Bwana Jehova, wewe uliyegeuza mabaya yakawa mazuri kwa ajili yangu, ninakupa heshima kila siku. Sikiliza watu wa Mungu, mtu yote anayeomba anatisha. Huwezi kujua hali ya mtu anayeomba. Unaweza kumuona mifupa yake kama nyepesi, lakini rohoni ana misuli ya ajabu. Usicheze na mtu anayeomba, anaweza akapita pasipopitika. Mtu anayeomba aweza kugeuza mambo. Mwangalie mtumishi wa Mungu Daudi. Mambo yalikuwa tete. Israeli yote wanasema tunakupiga, tunakuangamiza. Akalia, akalia, ikashindikana. Akamwambia, wewe maliza kulia, sisi tuna wewe. Alipoichukua na Ivera, akamwambia Bwana, nitawapata. Maisha ya maombi akamuokoa. Huyu Daudi hakutumia ulimwengu wa maombi vibaya. Biblia inasema Daudi ni mtu ambaye alikuwa anasifu mara 7. Hey! Mara 7 kwa siku. Lakini alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Na rekodi zinasema hajawahi kushindwa vita. Kwa unataka umuone akiwa hadharani ni nani, lakini chungulia uone maisha yake asiri. Mara zote tunatafuta kuwa tembo, watu watuone si matembo matembo, lakini kama huko ni mjusi, huwezi kuwa tembo hadharani. Tafuta chumba cha siri kuwa tembo, kuwa mbabe kule, alafu ukiinuka kwingineko kila mtu ataelewa kwamba huyu ni tembo. Lazima utumie chumba chako cha siri. Haleluya. Unaweza ukasema niombee, niombee. Una uhakika mtu atakuombea? Ni lini mtu amekuja kukupa ripoti kwamba nimekuombea alafu Bwana asema? Unahitaji watu wa Mungu kuelewa. Lazima usimame, kwa sababu maombi hayana karama. Maombi sio karama. Maombi sio karama. Useme kuna hawa hapa, hawa wamepewa kuomba, hawa waombaji. Hapana, maombi ni maisha. Hatusemi wa baba kwamba wa mama wana mioyo miepesi, hao ndio waombao. Hapana. Kuna mstari mmoja tu kwenye Bible inasema mauti imeingia madirishani, waiteni wanawake waombolezao waweze kuomboleza hii mauti iweze kuondoka. Mstari mmoja tu unaita wanawake. Lakini nenda kasome, Ibrahim alikuwa muombaji, Musa alikuwa muombaji, Daudi alikuwa muombaji, Yesu alikuwa muombaji, Paulo alikuwa muombaji, kina Timotheo, kina Tito, watu wote waliotembea na Mungu walikuwa waombaji, ukiwemo na wewe. Hakuna karama, hakuna jinsia kwamba wanaomba au hawaombi. Inapokuwa ni maombi, wote ni watoto kwa Bwana na lazima tuombe. Haleluya. Namuona muombaji ameinuka. Nasema namuona muombaji ameinuka. Mpe Bwana sherehe na sifa.